Uketi. Amen. Na napenda tu kutoa shukrani kwa Bwana Yesu aliyetupatia hii neema ya kuwa hapa. Tumepata neema kubwa sana tangia semina hili kuanza mpaka leo. Shukuru sana Reverend Peter Mutua pamoja na uongozi wa kanisa hili pia kwa kazi njema ambayo mnafanya hapa. Tunaona mafanikio, tunaona maendeleo na tunaona kwamba tulipomweka Peter hapa hatukukosea. Watu wengine walikuwa wanamuona kama ni Mkamba, lakini mimi nilikuwa namuona ni mtumishi wa Mungu. Ndio Bwana Yesu. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanamuona yeye ni Mkamba. Najua watu wengine wana macho ya mwili, na ndio watu walikuwa wanampiga vita Peter. Walikuwa wanampiga vita. So hapa ni Masaini, na kwa hivyo tunataka hii kanisa itawaliwe na Masai. Mambo ya Mungu hayataki hivyo. Mtu alianzisha hii dini ya free hapa Loitoktok ni Mjaluo, Salu, all the way from Siaya. Alikuja Rombo mwaka 65. Kulikuwa na Wamasai, lakini Mungu hajatumia Masai. So ndio mimi nikasimama na yeye kwa sababu mimi sikuwa namuona Peter kama Mkamba, nilikuwa namuona ni mtumishi wa Mungu. Na ndio leo hii kazi imeonekana, ndio hii kazi. Na mjue tu ile vita Peter anapitia ni Wamasai tu. Wamasai, hii roho ya Kimasai mpigane huko nje. Ikifika kanisani, acheni hiyo fujo. Nyumba ni nyumba ya Mungu. Sema amen. Mungu alikuwa anajua uko Msanjani na hajakuweka hapa. Alijua. Si alikuwa anajua? Au Mungu hakujui? Si Mungu anajua Masai yuko hapa? So jamani, kanisa la Mungu tuacheni siasa. Watu wanasemaga mambo ya kanisa na shule viache siasa. Sema amen. Kanisa na wapi? Sasa nashukuru sana mwanangu pia Noah na watumishi wengine ambao tuko na wao kwa kuwa pamoja nasi. Nashukuru sana. Nafikiri leo hamngekuja kanisani kwa sababu jana kulikuwa ni siku ya kukemeana na kuambiana ukweli. Si ni kweli? Wewe kama hutaki kukemewa, wewe ni mwana wa haramu. Hujapitia kanisani, hujapitia kwa mlango, umepitia kwa dirisha. Maana sisi ambayo tumepitia kwa mlango tunakubali kuonywa, kwa sababu kuonywa ndio barabara ya kwenda mbinguni. Biblia inasema na msiache kuonyana maadamu iitwapo leo. So kama hutaki kuonywa leo, tutakuonya leo, tutakuonya kesho na kesho kutwa, ili tusikose kuingia mbinguni. Sema amen. Wakristo mnafanya mambo ya aibu. Mtu na shamba ya mkuka, ukionywa eti unafura, unaenda kutengeneza kanisa ya mkuka. Ukionywa maana unauza tumbaku, unahama kanisa. Kweli wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa shetani. You are a son of the devil. Sisi wengine tukionywa usipite hii barabara, finish. Na tumeonya wandugu na wandugu wametuonya. So lazima tukubali kukemewa. Daudi amesema, nimewasomea jana katika Zaburi ya 141 mstari wa 5, anasema mwenye haki anikemee, itakuwa kama mafuta mifupani mwangu. Hata leo shule wale watoto wamekataa kuonywa na walimu, they are nothing. They are nothing. Wale ndio wanachoma shule, wale ndio wanaongoza migomo, they are useless children. Wanakasirika kwa sababu mwalimu amewaonya. Na mwalimu anakuonya for your own good, kwa faida yako. Pastor anakuonya kwa faida yako. Sema amen.
Wangapi wamekubali kuonywa kuanzia hapo? Sema amen. Sema nimekubali kuonywa. Kuonywa na kukemewa. Na saa ingine hatutumii protocol, tunakukemea hadharani. Kama yule ndugu juzi nimemkemea. Wapi huyo? Huyo. Wewe umepita mtihani. Sema amen. Kama ni mwingine angekasirika atoke kanisani na ingekuwa furaha yetu. We have nothing to lose. Sisi wengine tumekemewa. Kuna wazee wengine ambayo walikuwa hawaji maombi na pastor akawakemea, akawatenga na akawaambia kesho sitaki kuwaona kanisani. Wale wandugu wakasema tukienda shetani atatufuata. Asubuhi wao ndio wa kwanza kuingia kanisa. Askofu kusimamisha gari hapo, anasikia wajamaa ndio wanaomba. Akawasamehe na wakaendelea. Sema amen. So tunashukuru sana Mungu kwa neema. Leo ni siku tu ambayo tutawaombea ninyi. Hatutakuwa na mambo mengi leo. Tumehubiri kuanzia Alhamisi usiku na mchana. Kama hujapona, sijui kama utapona hata leo. So nimeshahubiri Rombo. Nimehubiri kuanzia saa 3:30 mpaka sijui saa 4 karibu na nusu. Rombo wanawahi sana ibada. So nataka leo tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Tutaunganisha mistari kadha wa kadha, alafu ndio tuweze kuona Mungu anasema nini kupitia maandiko hayo. Sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 3, naomba tu usome mstari moja tu wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari, naomba tu nisome huo mstari moja, alafu tutaenda tena Methali sura ya 28 na mstari wa 19. Lakini wacha tuanze na sura hii. Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. So kuna maneno Paulo ametumia hapa mawili, akasema wao watumishi, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, lakini ninyi washirika ni shamba, ni jengo la Mungu. Shamba, jengo, shamba, jengo. Lakini sana sana katika mafundisho haya ninatumia neno shamba. So jua kwamba sisi watumishi ni watendakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba. Haya maneno ambayo huwa tunawahubiria ninyi ni mbegu ambayo tunapanda katika shamba, na Mungu anatazamia kila mbegu ambayo imewekwa kwenye shamba. Kama shamba imekaa vizuri, kama shamba imetunzwa vizuri, basi shamba itazaa mazao, itazaa matunda. So jua kwamba sisi watumishi wa Mungu ni watendakazi pamoja na Kristo. Ninyi ni shamba, ninyi ni jengo. Okay, tusome tena Methali sura 28 mstari wa 19. Methali sura 28 mstari wa 19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Maana hiyo uko naye haijakutosha. Hebu angalia hekima ya Mungu. Alimaye shamba lake. Sasa umeshakubali kwa neno la Mungu ya kwamba wewe ni shamba, na pamoja na kwamba ni shamba, bado wewe ni mkulima katika ile shamba, na hizo mbegu ni neno la Mungu, the Shambani tukaja tukalima Msanjani, maana tumesikia kwamba mashamba ya Msanjani inazaa, ina mazao. Lakini hapa tumesoma katika Methali kwamba alimaye shamba lake, maanake atunzaye shamba lake, atakuwa na chakula tele. Anayefuata mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Umaskini wa kumtosha. So kitu inatakiwa katika mkulima, katika shamba, ni kitu inaitwa bidii. Alafu bidii pia kutumia mbegu, mbegu iliyo nzuri. Sasa usipolima shamba lako kwa sababu unafuataka mambo ya upuzi upuzi, ujinga ujinga, sasa utakuwa na umaskini wa kutosha, umaskini wa kiroho, umaskini wa kiroho wa kutosha. Leo kuna watu ambao wanafurahia hii neema ya wokovu, maana wamelima mashamba yao vizuri na ikazaa vitu vingi, wakatumia mbegu ya neno la Mungu na wakaweka kwenye mashamba yao na ikazaa, ikazaa heshima, ikazaa kibali, ikazaa utajiri, ikazaa milango, ikazaa marafiki, ikazaa kila kitu kilio kizuri. Wanafurahia. Ndio Daudi alisema, Bwana ndio mchungaji wangu, na akasema mwisho, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Sema nasi tutakaa katika nyumba ya Mungu. Huwezi kuacha shamba ambalo linazaa. Huwezi kuacha nchi ambayo inakuzalia matunda. Huwezi kuacha town ambayo imekuletea faida. Ndio Mungu anasema mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida. Watu wengi ni maskini kiroho kanisani, hawana wema ambayo wanaweza kushuhudia katika nyumba ya Mungu kwa sababu wamefuata mambo ya upuzi. Wamefuata mambo ya upuzi. Wengi wamepoteza muda yao. Nakumbuka tulikuwa chini ya Babu Kisemei kwenye miaka 80, 81, na kulikuwa na baba mmoja alikuwa mkorofi sana, hasikii kuonywa wala kushauriwa. Na nakumbuka siku moja Babu Kisemei alihubiri neno la ajabu sana. Sisi wengine tukabarikiwa. Tulipotoka nje akasema leo hajahubiri, leo ni vita tu. Alifuata mambo ya upuzi. Na ndio katika kanisa la Mungu Wakristo wengi hawajaona faida ya wokovu. Na bado ndio wanashikana na dunia, maana wanaona huko ndiko kuna matunda. Unajua kwa nini? Kwa sababu wamefuata mambo ya upuzi. Ukifuata mambo ya upuzi utakuwa na umaskini wa kukutosha. Maana hiyo uko nayo bado hujapata. So sasa wewe ni shamba, umefuata mambo ya upuzi mara nyingi. Umeambiwa habari ya ushirika umekataa. Mambo ya kutoa umekataa. Mambo ya kuomba umekataa. Na hizo ndizo seeds ambazo Mungu amekupa kwenye shamba lako. Na kila mbegu ambayo Mungu anakupa ina matunda yake. Inazaa matunda yake. Kazi yako kama mkulima ni kupalilia. Kwa mfano Mungu amesema, leteni zaka kamili ghalani mwangu. Zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, muone kama sijawabariki, sijawafungulia milango na kukemea yule anayeharibu. Na mtakuwa nchi yenye kupendeza. So mbegu ambayo Mungu amekupa uoteshe katika shamba lako, mbegu ya kutoa fungu la kumi, itafanya maisha yako ipendeze. Maana anasema mtakuwa nchi yenye kupendeza. Mungu atakupamba. God is going to beautify you. Nikilanga yai koto. Lakini sasa kwa sababu umefuata mambo ya upuzi, nini, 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 Juu ya hii nyumba, ukianguka huwezi kuruka eti utaning'inia hapo juu, hakuna. Kuna kitu inaitwa law of gravity, itakurudisha chini tu. So hii dunia inatawaliwa na sheria na kanuni, laws. Hata chakula kama unakula ina kipimo yake. Ukila oversize unakufa, hata kama una chakula nyingi. So kuna hiyo sheria. Paulo anasema sheria za roho. Wengine wanasema sisi tuko chini ya neema, tuko chini ya neema. Hatutawaliwi, tuko chini ya neema. No, kuna sheria za Musa na kuna sheria za roho, laws of the spirit. So wewe ni shamba na ndio umekuwa na umaskini wa kukutosha, kwa sababu Mungu amekupa mbegu ukakataa kuweka kwenye shamba lako. Maanake kufanyia zoezi yale ambayo Mungu amekwambia. Mungu alimwambia Joshua, na kitabu hiki cha Torati isiondoke kinywani mwako, bali ya tafakari yaliyoandikwa humo usiku na mchana. Hapo ndipo utakapositawi, hapo ndipo utafanikiwa. Kwa wale ambao mnajua kusoma Kiingereza, sema you'll make your way prosperous. You make, not God, you make. Iyo itapir, iyo mikingoito ino na itabira. So wewe ni shamba. Kila neno ambalo linahubiriwa hapa ni mbegu. Ni mbegu. Kila neno. Lakini ukifuata mambo ya upuzi utapata umaskini wa kukutosha. Kwa mfano heshima, honor, kuheshimu viongozi. Leo ni wangapi wanaheshimu viongozi? Mimi nashukuru Mungu nimekaa chini ya mchungaji kwa miaka nyingi tu, na sijawahi kudesire kuwa chochote katika maisha yangu. Na nilikuwa na hudumu kama vile na hudumu leo. Na kanisani kulikuwa na mchungaji mkubwa, tulikuwa tunamuita pastor, na kulikuwa na assistant, wakati huo tulikuwa tunaita wainjilisti. Na huyu mwinjilisti alikuwa mkorofi. Hakuwa anamheshimu mchungaji. Siku moja mtoto wa mchungaji ambaye alikuwa analelewa na shosho wake huko Masaini, na shosho hakuwa ameokoka. Na miaka hizo watoto walikuwa wanachanjwa. Sasa shosho kwa kutojua na yeye hajaokoka akamchanja mtoto wa mchungaji. Mwisho huyo mtoto akaletwa tukiwa Rombo kwa baba yake. Sijui hao wakorofi ni nini lifanyika, wakaona huyu mtoto amechanjwa. Wacha waanze vituko, wacha waanze kutukana mchungaji, wacha waanze kutunga nyimbo juu ya mchungaji. Wanakwenda wanafunua nguo ya mtoto, mtoto wa miaka kama 7-8, wanaangalia. Wakaanza kuimba kanisani, waganga, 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 waganga ni kwa wale wasiyeokoka. Wakamtungia wimbo. Mimi ndio nilikuwa karibu na mchungaji, pamoja na kwamba sikuwa na cheo. Nikamwambia Mungu, mimi sijaona na sijasikia, sijaona itwadol nitwa nini. Leo hawa watu wote hao walifuata mambo ya upuzi. Na ndio Wakristo wengi mbegu ya kuheshimu uongozi hawana. Ukishaanza tu kuona unaweza kuimba hapa na watu wanabarikiwa. Kijana mmoja alimfuata mchungaji wake, akamwambia mchungaji wake, umenishinda na nini? Umeokoka? Nimeokoka. Umebatizwa maji mengi? Nimebatizwa. Umejazwa Roho? Na mimi nimejazwa. Unanena kwa lugha? Mimi nanena kwa lugha. Umenishinda na nini? Lakini mchungaji akamwambia, lakini una huduma? Hebu angalia vile ujinga inakula Wapentekoste wengi, kufuata mambo ya upuzi. Watakuwa na umaskini wa kutosha. Wengi wa hao waliomnena mchungaji leo Sehemu hii ya huko Ndarara huko chini, wakamkuta Mungu anamhubiria, analima mashamba ya maji huko, jamaa anang'ang'ana. Watu wakaanza kumhubiria, akawaambia John, yani mimi, alikuwa mshirika wangu, na ni kweli nilikuwa mshirika wake, lakini leo yeye alifuata mambo ya upuzi, akapata umaskini wa kiroho wa kutosha. Lima shamba yako, utapata chakula yako ya kula na kugawia watu. Chukua kila mbegu unachopewa na watendakazi, weka kwa shamba lako. Sema amen. Jana tumeongea mambo ya kukemea. Leo hii kemea mtu kanisani sasa hivi, kemea mtu wa kwaya, kemea mshirika, kemea polisi, wanahama kanisa. Hawataki kukemewa, hawataki kuonywa, hawataki kushauriwa. Kuna mchungaji mmoja, na kweli nilijua haendi mbali, ukimwonya anasema sikia, nimejaliwa kujua sana, nimejaliwa kujua sana. Kuna mwingine na alikuwa anakosea na ni mchungaji, watumishi wengine wakajaribu kwenda kumsaidia, akawasikiliza, akamwambia sawa, sikilizeni, hebu kujeni. Kwa wall kulikuwa na diploma yake, akamwambia hii ni nini? Diploma. Mko na hii? Akakata kuona. Watu wengi wamefuata upuzi, kutokula, aidha labda kula mbegu au kutootesha mbegu. Nini ilimfanya Samueli afanikiwe kuliko watu wote? Hatuna muda wa kusoma leo, lakini Biblia inasema na kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu, Samueli hakuachia lianguke chini. Neno la Mungu ni mbegu. Watumishi hawa ni watendakazi. Wewe ni shamba la Mungu ambaye Mungu anatazamia kila mbegu ambayo inatoka kwa Mungu, kwa neno la Mungu, uchukue na ufanyie kazi, na itazaa matunda. Utakuwa na chakula ya kutosha. Ulipokea heshima ukaotesha kwa shamba, wewe pia leo unaheshimiwa. Ukachukua ya utoaji ukaweka, una practice utoaji, unakuwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi, kwa kutoa sadaka, kwa kutoa dhabihu, unakuwa mwaminifu. Pastor akachukua mbegu ya maombi akaweka ndani yako, unachukua hiyo mbegu unafanyia mazoezi mpaka ya kufunga na kuomba, unaweka kwa mazoezi. Lakini hii mambo ya kuombewa kila siku, hii ni umaskini wa kiroho, kwa sababu umekataa kufanyia mbegu kazi. Sisi wengine hatujaacha neno la Mungu lianguke chini. Kila wakati neno linapotoka. Kuna siku moja nilikuwa Nigeria, mji wa Lagos. So tukahudhuria conference na kulikuwa na watumishi wengi wa Mungu, wapaka mafuta, kina baba wa kiroho waliotutangulia katika imani, na kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Kenneth Copeland. Wakati huo ni kama miaka 5-6 iliyopita, alikuwa na zaidi ya miaka 80 na ni mtumishi wa Mungu. Akisimama hapa madhabahuni alikuwa anaanza na kucheka. Akicheka conference yote, maelfu ya watu mnaanguka kicheko na mjui mnacheka nini. Alikuwa na mafuta na ni mhubiri tajiri. Unaona? Alikuwa pilot. Yeye kwa utajiri yake alikuwa anapeana magari, sasa ameacha kupeana magari, siku hizi anapeana ndege.
Katika kumalizia ibada karibu siku ya mwisho, tukaamua kwamba kesho nataka kila mmoja wetu ajiunganishe na hii neema iliyo ndani ya Kenneth Copeland. Ajiunganishe na hiyo neema. Ai, nikasema hii ni mbegu, what an opportunity kujiunganisha na mafuta ya huyu mtumishi wa Mungu. What an opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Turuhusu yule pastor aje mbele. Sema amen. Hebu tusalam. Sema haleluya. Sema Bwana asifiwe. Ninazungumzia kuhusu wewe ni shamba. Sisi ni watendakazi. Sisi ndio tunakuletea mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. The word is a seed. Na kila mbegu unachopanda katika shamba lako litazaa. Lakini anayefuata mambo ya upuzi anapata umaskini wa kumtosha. Naona? Na unajua maskini hachaguaki chakula. Na ndio unaona Wakristo maskini wanaweza kuombewa na kila mtu. Maskini hachagui chakula. Asikia unga inapeanwa hapo, hata labda hataki kujua kama hiyo unga ime expire. Na ndivyo tulivyo sasa hivi. Wakristo ni maskini, hawachagui chakula. Wanaweza wakaombewa na kila mtu, wanaweza wakawekewa mikono na kila mtu, wanaweza kufuata nabii yoyote anayejiita nabii. Maana maskini hachagui. Lakini Mungu hataki uwe maskini. So kila mbegu, ninarudia hii kwa wale waliochelewa, wewe ni shamba. Wewe ni shamba. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Maanake kile tunacholeta kwenu tumepewa na Mungu. Tunaotesha ndani yako ambayo ni shamba. Na wewe ndio unatakiwa ufanyie kazi ili ile mbegu ipate kuzaa na ikutajirishe. Haleluya. Wale sasa watakayekuja wasimame tafadhali. Disturbance please, mwalimu ndugu. So Samueli hakuachia neno la Mungu lianguke chini. Alipopata neno kutoka kwa Mungu, aidha kupitia direct kwa Mungu au kupitia viongozi waliomtangulia, anaweka moyoni. Na Biblia, Israeli yote kutoka Dan mpaka Beersheba wakajua kwamba Samueli amewekwa kuwa nabii wa Israeli bila kujitangaza. Asiyelima shamba lake atapata upuzi, anayefuata upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Na ndio huchagui, kila mtu anaweza kukuwekea mikono. Ukisikia kuna mtu anatabiria hapa town, unakimbia na mbele. Unasema hiyo ni nini? Kifua imeanguka. Haina shida. Hata Daudi aliimba mpaka suruali ikaanguka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata tafadhali sasa brother, stop now. Yeyote atakayekuja from there asimame hapa. Narudia kwa sababu ya confusion. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu.
Lililotoka kwetu hamkulichukua kama ni neno la wanadamu, bali ni neno la Mungu lifanyalo kazi ndani yenu kweli kweli. Unajua kwa nini hujawahi kubadilika? Kwa sababu hujachukua neno hilo kama neno ambalo limetoka kwa Mungu. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu. Afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Na maskini hachagui chakula, hachagui hata chombo ya kulia chakula. Ukiwekewa chini unakula, ukiwekewa plastiki unakula, ukiwekewa juu ya meza unakula, hata ukiwekewa kwa nguo unakula, maana njaa ni nyingi. Lakini mtu aliyetosheka anaweza kaangalia chombo akadharau, anaweza kaangalia mtu hata aliyeleta hiyo chakula akasema hiyo chakula si. Kuna siku tuliletewa nyama Ndilani na tulikuwa maombi ya kufunga na kuomba. Na kwanza mimi ndio nimenunua hiyo mbuzi kuchinjiwa watumishi. Na kwa sababu tulikaa muda mrefu kwa maombi mpaka jioni, na huyu jamaa alichinja mapema mpaka nyama ikapoa. Ilipoletwa nyama ya kuchoma, kwanza nikaangalia yule mtu aliyeleta, jamani mchafu. Alafu akaweka hiyo nyama kwa kagunia. Kagunia kenyewe ni chafu. Nashukuru mimi nimesomaka kidogo. Nikamwambia wale wachungaji tu, nikauliza hakuna ile imechemshwa? Akasema iko. Nikamwambia nipeni hii kidogo ambayo imechemshwa. Mimi hii sili. Si wengine wakala. Kuna mhubiri alivaa suruali. Mimi nikasalamika. So sisi tunachukua mbegu ya Mungu tunaotesha ndani yako. Tunachukua mbegu ya utoaji tunaotesha ndani yako. Tunachukua mbegu ya unyenyekevu tunaotesha ndani yako. Sasa wewe ndio kazi yako kupalilia. Bila kuchagua ni neno gani. Kila neno ambalo limetoka kwa kinywa cha Mungu inafanya kazi. Na Mungu alimwambia Yeremia, ninaangalia neno langu ili nitimize. So ukichukua tu neno la Mungu na kufanyia kazi ile mbegu uliyopewa, mvua itanyesha, Roho Mtakatifu, ile mbegu itakuwa. Lakini sasa kuna umaskini ndani ya makanisa. Tukisikia kuna kanabii kametokea Ndilal, huyo. Tukisikia kama nabii kametoka Sinet, huyo. Kuna mwingine anatembea na redio, huyo. Na hata ukiangalia huyo mtu anakutabiria, wewe mwenyewe unasikitika. Hata ile mazingira tu, ile environment anakaa. Lakini kwa sababu ni maskini, uchagui. Niwekee mikono. Kuna safari fulani mhubiri mmoja alikuja pale kwetu, na Mungu akaniambia huyu mtu si sawa, na nikaonya watu. Nikaambia watu, mimi siwaambii ninyi msiende, nendeni msikilize, lakini msikubali kuwekewa mikono. Kwani watu wamenisikia? Kijana mmoja alikimbia akilia alipowekewa mikono na ile mhubiri, roho ya usharati. Na ni ndugu ambaye ni msafi siku zote, hajawahi kusikia kitu kama hicho. Akasikia amejawa na roho ya usharati. Nashukuru alikimbia, nikamwombea, nikamdeliver na hiyo roho. Kama alikuwa tajiri wa kiroho, angekuwa na chakula ya kutosha, angejua kwamba hii si sawa, hii si sawa, hii si sawa. So nilikuwa nashuhudia tulipoenda nchi ya Nigeria kupitia huduma ya Askofu Bishop David Oyedepo. Mkutano uliendelea kuelekea Friday, maana huwa wanafunga Saturday. Akasema kesho tutajiunganisha na neema anayebeba huyu mtu wa Mungu. Alikuwa anaitwa Kenneth Copeland.
Mzee wa miaka 90 na wewe una miaka 50 umeshachoka, miaka 80 umechoka. Na nikasikia hiyo ni mbegu, maana nimetamani hiyo neema huyu mtumishi anabeba, na nikasema kutakucha lini ili nipande mbegu yangu. Katika mfuko yangu nilikuwa na pesa aina tatu. Nilikuwa na pesa ya Kenya, nilikuwa na pesa ya Nigeria inaitwa Naira, na niko na dola. Na nikasema hata sitaotesha Naira, pesa ya huku, nitaotesha dola kwa sababu ninahitaji kuwa mhubiri wa kimataifa. Sema amen. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula ya kutosha. Kila neno la Mungu ukipokea na kuweka kwenye mazoezi na kufanya, itakuletea faida. Faida. Sisi sasa ile chakula tunakulaka siku hizi na mafanikio tunayepata ni kwa sababu mwanzo tulisikia neno la Mungu. Mungu akisema lete shamba, napeana shamba. Siku hizi napewa mashamba kila mahali. Mungu akisema nipe gari, napeana gari. Siku hizi ninapata magari mpaka napeana kwa watoto wangu. Mungu akisema lete plot, napeana, siku hizi napata maplot kila mahali. Mtu ambaye hanijui ananiletea barua ya plot na anasema Mungu ndiye amemwambia nipe. Napata ng'ombe, napata mbuzi, napata heshima kwa sababu niliotesha heshima. Nilimheshimu kiongozi wangu Kisemei. Niliachana na roho ya uasi. Nakumbuka nilikuwa na Kisemei, Mungu alikuwa ananitayarisha, Mungu alikuwa ameanza kunipaka mafuta, na siku moja kundi la wanawake wakanifuata. Wakasema tumeona na tumekaa tukaona kwamba wewe ndio uwe mchungaji wetu. Huyu mzee ni baridi, wewe una moto. Hebu angalia vile devil alitaka kupreempt God's plan for my life. Wewe saa hii ukiinuliwa tu kidogo, kumbe ni shetani anakujaribu. Na nikamwambia ninyi ni wajumbe wa shetani na nitakwenda kuwashtaki ninyi kwa mchungaji wangu. And for sure I did that. Na ndio kila mahali naheshimiwa, naheshimiwa, hona, hona, hona. Mzee Oda alianzisha huduma hii ya Free Pentecostal alikuwa amekataliwa, alikuwa amesahaulika. Na siku moja Mungu akaniambia, kusanya wachungaji, Mzee Oda arudishwe aje aombee ninyi baraka. Na nikasema wengine wakikataa, mimi nitafanya hivi. Mzee ambaye alikuwa amesahaulika alitoka Free akaanza Gospel Tabernacle, akatoka Gospel Tabernacle akaenda Holiness. Na kama ungefuata tabia kibinadamu ungeona huyo bure. Lakini baba ni baba. Hata haribiki, hata anywe pombe, hata afanye nini, baba ni baba. Sema amen. Wachana na makosa. Na ndio watoto wengine baba akiharibika wanaingia upande wa mama. Laana. Si mnakumbuka Noa? Baada ya gharika akatengeneza pombe, akanywa, akatupa nguo. Yule kijana mdogo ambaye ndio uzao wa Kiafrika alienda kuangalia uchi wa baba yake. Na unashangaa, baba alikuwa mlevi, baba alikuwa uchi, baba alikuwa amelala, lakini alipoamuka alijua. Alijuaje?
Zangu wapendwa, hona, hona, hona. Usijaribu ku outshine your leader. Leo nikamjulisha mzee Odaka hizo miaka, wengi wenu mnajua. Tukakusanya makanisa yetu yote, mzee akaja akatubariki na tukampa pesa nyingi, akaondoka amefurahi. Unajua kwa nini huna heshima? Hujaheshimu watu. Wewe fuata tu mambo ya upuzi, jiunga na makundi wanayepiga wachungaji. Mimi walipoinuka hawa kumtukana Kisemei na mtoto wake, nikamwambia Mungu, sijaona na sijasikia. Mimi sijawekwa kuwa prefect wa pastors. Maana kuna wengine wanajifanya wamewekwa maprefect kutafuta makosa. Na hawa watoto wa Nuhu walisahau kwamba kama si maombi ya baba yao hawangeokoka na hiyo gharika. Leo wengi wetu tunasahau kwamba umekuja hapa kwa sababu ya maombi ya Peter, ya maombi ya Ibrahim, ya maombi ya Parteyie, ya maombi ya mtu mwingine. Umeokolewa katika gharika ya moto kwa sababu ya maombi. Na kwa sababu sasa umekaa na gharika imepita, unaona ya kwamba hustahili tena kuwa na watu hao. Na ndio ukionywa unafura kama baluni. Ndugu zangu, Biblia inasema msiache kuonyana maadamu iitwapo leo. Na kanisa la Mungu, kama watu hawaonyeki na waonywe na waonyeke, kanisa itakuwa pango la wanyang'anyi. Kanisa itajaa wasinzi, washarati, walanguzi wa madawa ya kulevya. Kama muguka ni dawa ya kulevya. Na tunasema katika Free Pentecostal Fellowship in Kenya, over my dead body, hatukubali Wakristo wetu, washirika wetu, na kama uko hapa, toka hii kwa hii gate. Kanisa la Mungu lazima isimame katika msingi ya utakatifu. Sema amen. Ambao kanisani kuna nidhamu, hata namna ya kuvaa. Sio ile my dress my choice. My dress, you cannot come here half naked. Wewe sijui ulikutana na kitu gani? Paulo aliyekutana na Yesu njiani uso kwa uso, lakini akasema kama ni nyama, nyama si chakula mzuri. Leo nikijua kwamba nikila nyama huyu mtu anakwazika, naacha kula ili huyu ndugu asiumie, ninangoja aende alafu nakula. Lakini nikijua kwamba, unajua leo mimi nilienda Kongo, na Kongo wanakula nyani, wanakula nyani, na nikaomba wale wandugu, tafadhali, maana kama wangeleta nisipokula si watakwazika. Sema ile tafadhali, nipeni kila kitu, maana nikipata picha ya nyani kwetu kuna nyani wengi sana, lakini kama italazimu nile ili wasikwazike, nitakula. Leo wewe unajifanya ni mtu wa Mungu, unanyima mkuka na tunakwazika na unaendelea. Ile sio utu wako. Hata nguo, ukiona nguo inakwaza wandugu, wadada, toa hiyo nguo, hata kama hujaona shida. So tunahitaji kukaa kwa kanisa la Mungu na discipline. Sema amen. So tunda hili la heshima, ona ona, ni mbegu. Lakini wewe hujapata heshima kwa nini? Umezunguka zunguka ukichafua watu wengine majina, makanisa mengine majina, wachungaji wengine majina, manene majina, alafu utafikiri hiyo mbegu ya hona ya heshima itastawi katika shamba lako. Sasa nasema hivi, Yasiyofaa, utapata umaskini wa kutosha. So ilipofika siku hiyo, kwanza nikamheshimu sana yule baba anaitwa Kenneth Copeland. I honored him kwa sababu ile kazi ambayo, unajua mimi huwa nafuata sana mahubiri ya kwenye YouTube na maeneo mengine. Na hii YouTube iko na kila kitu. Unakuta kichaa mwingine anaongea vibaya juu ya mchungaji mwingine. Mimi nakwepa hiyo. Sitaki kusikia kwa masikio yangu. So nikabarikiwa sana na hiyo huduma na nikaingia kwa mfuko yangu. Nimewambia niko na pesa ya Kenya, niko na naira, niko na dola. Nikasema kwa sababu nataka kuwa mhubiri wa kimataifa na nataka kuheshimu huyu mtumishi, nikatoa dollars na sio dola kidogo. So ukiona ninaheshimu, nimekubali hiyo mbegu, na mimi huwa naheshimu watumishi wote. Ndio leo unaona vijana kama hawa wa makanisa mengine Tabernacle wanafunga makanisa, wananifuata. Si kwamba mimi ni mhubiri kuliko wao. Vijana kama kina Noah na wengine. Jana na juzi mliona wachungaji wamejaa hapa PAG, makanisa mengine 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 wananifuata, kwa sababu nimeotesha kwenye shamba langu, sijafuata mambo ya upuzi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shamba la Mungu. Lima shamba lako vizuri, wacha mambo ya upuzi, itakuletea umaskini. Mungu amani awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Tusimame. Nimemaliza. Hebu inua mkono wako tu juu, mshukuru Mungu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie, nianze kulima shamba langu vizuri, niweze kuweka mbegu mzuri. Nimefuata kwa miaka nyingi mambo yasiyofaa, na ndio nimekuwa na umaskini wa kiroho, umaskini wa kunitosha. Leo hii nitasikia kile Mungu ambacho umeniambia na nitaangalia kile ambacho watumishi wako wataweka ndani yangu. Inua mikono yako, hebu zungumza kwa lugha. Zungumza kwa lugha katika jina la Yesu Kristo. Umefuata mambo yasiyofaa kwa muda mrefu, na kwa hivyo umepata umaskini wa kukutosha. Umefuata watu wasiofaa, watu wasiofaa, watu wasiofaa, lakini leo geuka. Orakamashatakatolobozaya marakatolobosaya rikataralababozantalababozaya vematarandoloboboza veriandoloboboza katababoza rikataralamamoza rakamama sentarala rikataramama lababoloborianda rakamama setaranama rikamama makatolobosa rikatalabayanda matarandoloboboza venama makatalaba ripataralabayanda. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunaposimama hivyo, kama uko hapa na hujaokoka na ungetamani kuokoka, kimbia mbele. Kama pia uko hapa na wewe ni mgonjwa na unahitaji ambalo ungependa tukuombee, kimbia hapa. Naomba praise and worship wanapoabudu haraka, alafu tutaombe. Hebu inua mikono yako, funga macho yako tukiabudu pamoja. Kama uko hapa na hujawahi kuokoka, kama uko hapa na unahitaji, kimbia tuombe pamoja na wewe.
Damu ya Yesu,
Inua mikono yako. Hiyo
damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Nasema damu ya Yesu, hiyo damu, damu ya
Mkono juu. Kama uko hapa umekuja kuokoka, inua mkono juu. Umekuja kuokoka, sawa. Basi tutakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji. Inua mikono yenu ninapoomba, na naomba wachungaji wanisaidie wawekee mikono. Ninapoomba hapa, ninajua kwamba Mungu mahali popote upo, Bwana atakuguza. Bwana atakuguza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hawa ni watoto wako. Unajua majina yetu, hata hesabu ya nywele zetu unajua. Unajua mahitaji, unajua yale tunayopitia. Na Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumesimama katika madhabahu haya na tunaomba neema, kutana na mahitaji ya watoto wako wote waliofungwa na adui. Leo tunaamuru kwamba kwa jina la Yesu Kristo, shetani achilia watu hao, achilia ndoa zao, achilia maisha yao, achilia biashara zao, achilia kazi zao, achilia miili yao, achilia mashamba yao, achilia kazi zao kwa jina la Yesu. Achilia miili yao. Waliokuwa wagonjwa kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, wamepona, wamepona kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunakufungua, tunakuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakuweka huru, tunakuweka huru, tunakuweka huru, tunakuweka huru, tunakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Shetani, achilia watoto wangu, achilia kwa jina la Yesu, achilia maisha yao, waachilie kwa jina la Yesu, waachilie. Ninakiri mamlaka iliyo katika jina la Yesu juu ya kila mwili hapa, juu ya kila roho hapa. Bwana, tunasema kwa jina la Yesu tunaachilia uzima, tunaachilia uponyaji, tunaachilia kufunguliwa, wawekwe huru kutokana na magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kifua, magonjwa ya utasa, roho za umaskini, uonevu wa kila namna. Naamuru mtoke, tokeni kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Bwana, kutana na haja mioyo yao, kutana na haja mioyo yao wanayepitia magumu katika maisha. Naomba leo Mungu, viuno vyao vilegezwe na mkono wa Bwana unaibariki uwe juu yao. Mkono wa Bwana unaifariji, mkono wa Bwana unaitajirisha, mkono wa Bwana unaifungua mbingu, milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya kuoa na kuolewa, kwa ajili ya familia. Naomba Bwana Yesu, kutana na watu hawa, kutana na watu hawa. Asante Bwana, maana umetusikia kama vile unavyotusikia siku zote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Semeni amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Basi naomba urudi kwa kiti. Kwa jina la Yesu, pokea uzima. Bwana kutie miguu nguvu. Amen. Naomba uketi. Haleluya. Basi naomba tusimame tunapoongoza kwa wimbo moja kuabudu, alafu tumshukuru Mungu. Leo hatutakuwa na mambo mengi. Haleluya.
Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu, oh mahali hapa,
Inua mikono juu.
oh Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza, oh mahali hapa, oh Ebeneza Mungu wangu, mahali
Utapata heshima ya kukutosha, utapata ufunuo wa kukutosha, utapata nguvu ya Mungu ya kukutosha katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani katika jina la Yesu Kristo. Na kanisa tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Sasa tunaposimama katika hii madhabahu, jana tumeambiwa ya kwamba leo ni siku ambayo tutajiunganisha na hii neema inayofanya kazi katika hii madhabahu, inayofanya kazi katika maisha yangu, na hiyo pia neema hiyo itakupeleka mbali. Kwa hiyo sasa ni wakati sasa kutoa dhabihu na kuleta katika hii madhabahu. So wakati wanapoabudu Mungu, fanya haraka, hatuna maneno mengi. Si kama una utaratibu gani Peter? Kwani lazima uwe na bahasha? Ni lazima? Acha ni mambo ya mabahasha. Leta pesa hapa. Kama ni ng'ombe, uje tuambie una ng'ombe. Kama ni shamba, unatuambia niko na shamba. Full stop. Sema amen. Hii mlolongo tena gharama ya bahasha, bahasha ni shilingi ngapi? 10. Na wewe unaweka 5. Tunatuweka hasara. Unaweka dini ya hasara wewe. Sasa bahasha ni shilingi 10 na wewe unaweka 5. Sasa sisi hatutaki kufanya biashara ya hasara. Mimi sijawahi kutumia bahasha maisha yangu. Mayo ndio ni bahasha. Fanya la ndio. Okay, go ahead. Kimbia haraka maana ngoja Mungu. Leta ikiwa plain na usikunje kama ya mchawi. Kama ni ng'ombe, weka, lete kuja hapa, weka pesa hapa.
Mwingine kama wewe Baba,
Weka hapa. Weka hapa. Hapa weka bwana.
oh, mwenye uwezo kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, oh Baba, oh ni nani kama wewe Bwana,
Haraka haraka. Haraka haraka haraka. Kama ni ng'ombe, njoo sema.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh mwenye uwezo kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh anayeponya kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh mwenye uwezo kama wewe Bwana Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh mwenye amani kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, anayeweza kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, oh mwenye upendo kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh ni nani kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, oh mwenye furaha kama wewe Bwana, hakuna kama.
Amen. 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 Ngoja kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri umesikia neno la Mungu, ujiunganishe na hiyo neema. Hauna kitu ya bure kabisa. Kwa hivyo ningeomba kama uko mahali hapa, fanya kitu.
Na wale wana ng'ombe na mbuzi waje waseme.
Na kama uko na mbuzi na uko na ng'ombe, ukuje useme.
Au shamba chochote.
Shamba ama ploti, njoo useme. Bwana asifiwe. Yangu ilikuwa ni kondoo, nimeleta 7,000.
Kwa hivyo naomba ukiombewa usikubali kuombewa tu hivyo hivyo. Maana tukimaliza hii tutaenda kupakwa mafuta. Amelete ile kondoo inaitwa Mropwas, ama? Sawa. Kama kuna mwingine njoo kwa haraka. Sema. Kondoo iko nje, mbuzi iko nje. Haya, mwingine kwa haraka. Kuna wale nimepatia bahasha jana, naomba walete hiyo bahasha.
Kwake Yesu nasimama,
Kimbia. Na naomba muharakishe kabisa.
ndiye mwamba,
Eka moja ya shamba. Imeandikwa kwa bahasha eka moja ya shamba. Wewe unapiga makofi, ungekuwa umesha leo umeshakimbia mbele.
nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Tuendelee kuimba hiyo. Nataka muharakishe, tukianza kuombeana tuwe tumemaliza hiyo.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Oh, damu yake na
Kuna mwingine amebaki. Nataka mwanze kupakwa mafuta wote, kila mtu ataombewa. Na usikubali kuombewa kienyeji. Mwambie mwenzako usiombewe kienyeji. Mwambie tumia akili ukiombewa. Bwana asifiwe. Jiunganishe. Tutaanza pande hii. Askofu atakuwa amesimama hapa. Tutaanza pande hii. Tukuja hapa mbele, ukiombewa unapita hivi, unaenda nyuma. Tunaanza huko nyuma tukikuja hivi. Kwa hivyo ningeomba kuanzia pale wakuje kwa haraka. Wakuje kwa haraka, watu wazima, watoto wapelekwe nyuma. Na wakati unaendelea kuombeana, kama sadaka yako uko nayo unakuja naye tu hapa.
Tutaombea hii sadaka. Tutaombea hii mafuta kwanza, samahani. Baba, ninaitakasa mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu ikashuke katika mafuta haya, na kila mwili utakayoguzwa, Bwana, nguvu zako ziwe juu ya huyo mtu, ilete uponyaji na baraka na kufungua milango yote, na neema ya heshima na neema ya utajiri iwe juu yao wote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutapaka tu wachache, alafu tutaruhusu wachungaji wapake watu. Jina la Yesu Kristo. Hakuna haja kupiga magoti. Ukipakwa mafuta unaenda. Jina la Yesu.
Unaingia kwa laini, ukipakwa unaenda, ukipakwa unaenda, ukipakwa unaenda, ukipakwa unaenda, ukipakwa unaenda. Na Mungu atakubariki.